Hapa ndipo ambapo kitatange kitapigwa. Hapa ndipo ambapo burudani ya mchezo wa mpira wa miguu tutakwenda kuishuhudia. Match commissioner wa mchezo wa leo Abdullah Mgema kutoka Tabora, Abdullah Malimba kutokea Dar es Salaam. Huyu ni mwamuzi msaidizi nambari 2. Mashujaa wako nyumbani leo, wanawaalika Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji Football Club wao ndo walikuwa wa kwanza kabisa. Imevuna alama 4 kwa Dodoma Jiji Football Club. Kikosi cha Abdullah Mohamed Bares, Daniel Johannes Mgore, mlinda mlango Dodoma Jiji Football Club, anasaidiwa kwenye eneo lake la ulinzi na Dickson Valentino Mhilu. Kalenda ya bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Firimbi ya mwamuzi wa kati inapulizwa, ni ishara ya kwamba tunakwenda kuanza mchezo huu. Salamullahi alaika bimaratan ukhra. Nikualike tena mtazamaji kwa mara ya pili mtawalea. Ninayo furaha mpwite mpwite kukuleta hapa Lake Tanganyika Kigoma. Kama anakwenda bado Abdurrahman Musa anaujaza ndani, mchezo na utosi, lakini inakuwa ni kama zawadi kwa mlinda mlango wa Dodoma Jiji Daniel Johannes Mgore. Mechi ambayo ilimalizika bila kushuhudia bao lolote. Ali Nasor Idi Ufudu jaza ndani, nafasi namna gani Crispin Ngushi, lakini hata hivyo pia alishajenga kibanda kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi mwanadada ambaye amesafiri kutoka Iringa kuja kutafsiri sheria 17. Naam, yuko sahihi sana, na hii ni kwa faida ya picha za marejeo, na ndiyo raha ya kutazama kwenye ligi kuu ya NBC. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamechagua aina tofauti kabisa ya ushangiliaji wao. Achanja Buga mwana Kibuta Almanusura walikuwa wanamsindikiza tu. Angalia fataki ambayo imefyatuka kwenye mguu wake mwana David Kibuta, ni mithili ya mshale ambao umetoka kwenye upinde. Haya ndiyo mashuti ambayo wamebarikiwa wachezaji wachache mno kupiga akiwa anatembea kwenye mwendo. Hassan Ali Cheda, pasi moja Hasanati. Crispin Ngushi, namna gani Ngushi ndani ya kimia, ule mpira umekwenda kukaa sawa bin sawia. Oh! Wanapigishwa kwata tena hapa, Mashujaa wakitangulia. Crispin Ngushi, angalia pasi wakati inapigwa. Crispin Ngushi alikuwa anafikiria kama kutoa pasi hivi, mlinda mlango Daniel Johannes Mgore. Ni bao la kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania. Cheza kwa Emmanuel Joseph Martin, lakini anafika uzuri sana Idi Bahati. Emmanuel Joseph Martin amefanyaje kwenda kucheza mpira mrefu sana ule ambao haukuwa na faida yoyote. Ibrahim Ajib Migomba. Firimbi ya mwamuzi wakati inapulizwa Ishaka Mwalile kutokea Dar es Salaam Tanzania, ambayo inahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni Lake Tanganyika Kigoma. Mpira ulimalizika kwenye miguu ya fundi Ibrahim Ajib Migomba. Kwa mujibu wa kalenda ya bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, tunakwenda kuzimalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika za lala mkono wa buriani. Bado bao nasoma bao 1-0, Mashujaa wakiwa mbele, bao la Crispin Ngushi. Ni dakika za lala mkono wa buriani, ni dakika za kufa ama kupona. Timu zote mbili zinayo nafasi ya kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa leo. Hassan Ali Cheda amekwenda kufanya madhambi na mwamuzi anakwenda kumwonya na kadi ya njano, kiomba radhi yeye mwenyewe. Ngushi Crispin, pasi moja matata, 1 2 3. Oh, namna gani! Ah! Mpira umekwenda nje ya lango ule. Pasi moja nzuri sana ambayo ilichezwa na Crispin Ngushi. Ilibakia kidogo tu hapa hadithi ibadilike. Lau kama angetulia na vipimo vyake vingefuata kile ambacho alikuwa anataka kufanya, basi hadithi ingebadilika na tungesifu ubora wa pasi ambayo ilipigwa na Crispin Ngushi. Madhambi yamefanyika tena, na safari hii aliyefanyiwa madhambi ni Abdul Malik Zakaria, aliyefanya madhambi ni Mwana Kibuta David. Kadi ya njano imetoka kuweka kumbukumbu sawa, dakika ya 50. Umejazwa ndani kule, mpira mzuri, wanakataa tena vyema sana vijana hawa wa Dodoma Jiji. Bado mwaga Majalo ndani, nafasi nyingine nzuri, weke ule mkwaju namna gani, Maana anakwenda anaucheza mlinda mlango, anakwenda nje, mpira ni kona. Kamura mlinda mlango alijaribu kucheza, lakini mpira ukenda ukagonga nguzo ile. Mwana na mali piga upindo wa mvua ndani, kwenda moja kwa moja, namna gani? Bado kona. Alipiga cross moja ya maana kweli kweli, alimchechawiza kachechawa, mpira ukaguswa ule mlinda mlango ukamtoka. Ilikuwa ni kutapu tu pale kwa Waziri Junior Shentembo, lakini utasifu safu ya ulinzi iliyokuwa imesimama imara. Istambuli anawekwa chini, mwamuzi anasema hayo sasa ni madhambi, na Salmini Idi Hoza anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Watoa huduma na hawa ni baadhi ya mashabiki, unaweza ukasema ni kama vile mbeja wenye umbeja wao, warembo wenye urembo. Inawezekana kabisa ikawa uteja unaendelezwa kwenye dakika mbili ambazo zimeongezwa. Kama ngoma itamalizika hivi, akiona kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Na hapa ndipo ambapo Abdul Malik Zakaria alipokwenda juu kucheza ule mpira na kichwa chake, kisha akasimama tena akajiangalia, akaona kama vile mchuzi unamwagika, akawaita watoa huduma. Na hawa ni baadhi ya mashabiki, unaweza ukasema ni kama vile mbeja wenye umbeja wao, warembo wenye urembo. Ni mbeja wenye umbeja fulani hivi, walimbwende. Hizi ni picha za majasho majasho ambazo zinatuletea ama zinatupa faraja kuendelea kutazama. Hatimaye yule muhenga ambaye alisema Kigoma mwisho wa reli amejulikana. Hatimaye yule muhenga aliyesema wembamba wa reli unapitisha treni amejulikana. Mashujaa Football Club 1, Dodoma Jiji Wananjenje Mduara. Asante na kwaheri kwa sasa.